Nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na Zuchu wameamua kuifanya mitandao iwe bize kwelikweli. Right now ukipita huku na huku na kule, it's all about Diamond Platnumz na Zuchu. Ni baada ya Zuchu kujifungua mtoto wa kike. Nimefurahi sana kile ambacho kinaendelea pale kwenye hospitali. As you know, up to now bado hajaruhusiwa kutoka. Kwa hiyo ndugu jamaa, rafiki mbalimbali wanaenda pale na kutoa zawadi zao kumpa hongera Zuchu kwa kujifungua salama kabisa salmini mtoto wa kike. Kitu ambacho kimenivutia zaidi siku ya leo ni baada ya Tiffah, Princess Tiffah. As you know, upande wa Diamond Platnumz, Princess Tiffah ndugu zake wote ni wanaume, right? Ukianza sijui Prince Nillan, ukija yule mtoto wa Tanasha Donna, Nasib JR, Tiffah yuko mwenyewe mtoto wa kike. Lakini pia ukiangalia upande wa mama yake Zari the Boss Lady, watoto wake wote wale ni wanaume. So Tiffah alikuwa anajihisi mpweke, yuko mwenyewe, ameletewa sasa mdogo wake wa kike. Kwa hiyo alikuwa na furaha kweli kweli. Hapa walikuwa wanaongea kwenye video call, Diamond Platnumz pamoja na Princess Tiffah, na Tiffah akashindwa kabisa kuzuia furaha yake.
She wanted a sister. She was so done with boys.
Boys, yeah. And I'm so happy because maybe I told her I'm done with this business. So at least now, yeah.
Hey, she's a big sister. We can't wait for the baby to meet her.
Jamani. Yeah, I asked her, so are you ready for baby sister? She's like, I don't know, I'm nervous.
You're nervous? You're a great big sister actually.
She'll do an amazing job.
Nilikuwa namuona na NJ, the way she was taking care of NJ.
She's very caring. You happy?
Very, yeah.
Yeah. You want to see her?
Yeah.
Yeah, it's so nice.
Yeah. You're gonna have a partner to talk to.
Yeah. I think, yeah, away from the boys, at least now you have a partner.
Yeah. Yeah.
Amati
Yeah, kako wapi? Oh, this is so pretty, mashallah.
hapa hapa.
Ah, watoto wako na midomo, Mama T.
Ndio maana nakwambia hapa akitokea Zola namjua kiwepesi. Kitokea mtu.
Bana, this one, she looks like you. Look at the lips. This one looks like you. So like Tiffah before.
Like Latifa, yeah. Her videos, she looks like Tiffah.
Oh my goodness, babe. You know this kid looks like Tiffah.
Yes. When Tiffah was a little baby, she looked exactly like this.
Yeah.
Yeah. Everything you can see, she looks like Tiffah.
Yeah.
Hi, Mama. Mungu akujalie, inshallah.
Amin, amin, amin.
Ah, this is so nice.
You
Ehe.
Mdogo wangu Nasibu, hongera sana, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana mdogo wangu. Mungu akubariki sana. Mjukuu wangu kwema? Heri.
Najua una kitukuu leo utakuwa.
Najua, si niliwaambia mjukuu wangu jamani.
Yaani kwanza wakuja ni kwa sababu nasema mbona kakaangu aje?
Lazima nije mdogo wangu. Mimi si ndio kila kitu.
Nasema mbona kakaangu aje?
Si unaona mtandaoni ninavyowapeleka.
Kwanza
Hebu wape maneno mawili matatu tajiri.
kwanza kwanza mimi bwana nakupenda sana. Nakupenda kwa sababu wewe ni mtu positive sana. Na nisikudanganya, yani wewe ni mtu ambaye siwezi kula bila kula kwa ajili yako.
Asante sana.
Naweza nikakaa ndani, nadhani naweza nikakaa niko chooni labda. Naangalia hata mtu akifanya challenge yako tu na mimi natazama chini nasikia raha.
Sawa sawa.
Uko positive, mpambanaji, tia moyo kwa watu ambao kama sehemu ya kusoma.
Najua.
Yaani unajua yani watu yani familia yani da kwa kuja nimefurahi sana. Miongoni mwa watu ambao kuja nimefurahi wewe.
Asante. Asante. Jamani mnasikia?
Kwa sababu mbona tu rafiki? Mbona rafiki?
Haya, twende zawadi watu wengi, twende tajiri yangu huyu magari huyu.
Kwanza kuna bwana sio kutoka 800.
Ah, asante sana.
Huyu J5.
Kubwa nini?
Vitu vyote sidiria ni huyu J5 Lingers.
Asante sana.
Kaleta vitu vyote vya mtoto J5 Lingers. Haya, toa haraka tukae hapa muda. Na huyu bingwa magari huyu.
Hii kwa nini msichana 800,000?
Msikilize.
Kwa nini 800,000?
Kaka Diamond umsikize vizuri. Toa taratibu ndio mshike masimu yako kama dalali. Wewe kaenda na mtoto mchanga.
Kwa nini 800,000?
Afu 800,000. Hiyo ni 800,000. Hii 800,000. Hii shilingi ngapi? Watasema sana. Ipo babu yako, relax. Relax.
Yaani 1,800,000 tajiri.
Umeona eh? Babu nimejiweza.
Kitukuu
Babu una baya babu.
Sitaki uongo uongo.
kimepokelewa.
Hauna baya babu, hauna baya babu.
Na mjukuu atapewa gari.
Hapo mimi chembele babu.
Allah.
Mbadilishi baba, mbadilishi.
Ah, huwezi kabisa.
Babu mbadilishi.
Nimewachamba leo hujaona wewe. Wanambusubusu mtoto mipafumu yao misura yao watoto kwa waganga. Kila neno mema matatu kwa tajiri.
Kwa ndugu yangu.
Na katika 800,000 zote ambazo nimezitoa, na imekufikia. Mungu akubariki.
Umeletea 800,000.
Haya, huyo J5.
Sasa wewe.
Kaka wangu huyo, piga picha na Zuchu.
Bwana, 800,000.
Mwanafiki viskolongwinyo. Viroho vya mbaazi, mjukuu wangu hapa. Anaweza. Katuletea sasa rubani wa ndege. Huyu haimbi, huyu rubani wa ndege.
Amin, amin, amin.
Huyu rubani wa ndege haimbi, viskolongwinyo. Piga.
Sasa babu, baba mtoto ana jambo lake anataka kufikishie baba.
Hiyo jambo atabeba yeye.
Ndo anataka kumfikishia libebe.
Yaani ndio jambo unajua kwenye shughuli hizi wakina mama wao wajanja wenzetu wanatengeneza sana vitu. Sisi hatusherekei.
Sawa.
Kwa hiyo tunaonyesha kitu cha kusherehekea inaitwa baba mnaniachaje?
Baba mnahitaji.
Baba mnaniangaliaje?
Basi tukishamaliza hii. Basi limeisha.
Hiyo inaitwa ada shawa.
Ada sawa.
Maana kuna baby shower, kuna ada zinakuja mbele.
Sawa sawa.
Sisi hatujikumbuke, sasa tunajikumbuka baba.
Basi limeisha.
Baba unaniangaliaje? Ada shawa hiyo.
Jamani tuna jambo letu, baba unatuangaliaje? Akishatoka huyo. Tukishamaliza mambo ya 40 nini? Basi limeisha tajiri. Limeisha tajiri. Jamani mkija hapa msikae sana ndani, mnatoa chochote mnaondoka, watu ni wengi, watu wana upendo. Sawa, mnavyozidi kutubezi ndio watu wanazidi kuja. Hii dunia alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Na hapa uje na usuda kumwangalia bibi mtu na baba mtu, basi acheni maneno maneno, eti tunamchungulia mtoto. Wewe vipi? Wenyewe wenye mtoto wao hajaanza kumchungulia. Acheni usuda, masura yenu kutwa mnaenda kwa waganga. Toa chochote ondoka. Jamani kwa elimu, tuko nje ya muda. Tajiri, wewe usiogope, watu wana usuda. Kisha kwa mganga kufukuza nyungu, anamchungulia mtoto. Nataka mtoto aote. Nikalinga tu mchukua nangu wa faida. Wasomi hai. Watu tuko nje ya muda, hapa ni ukweli tu hivi. Tajiri, bilionea, mfalme wa muziki duniani hakuna, wote mnaotea mmetokea hapa. Uongo? Wote vichogo mmetokea hapa. Huyu ni mwalimu, natakiwa wasanii wote mumfanyie pongezi birthday, kwa sababu wote mmetokea hapa, wote mmetajirikia hapa. Maneno sauti mchawi, nyinyi ndo wachawi mmetajirika.
Sababu karibu ndugu yangu.
Oh, naam.
Karibu sana, karibu sana.
Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam, wa alaikum salaam.
Naam.
Karibu sana.
Shemeji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Sasa kwa dini yetu mikono tupeane.
Kweli kweli kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Naam, Mwenyezi Mungu akubariki, lakini mtoto ampe afya njema, amkuze katika malezi mazuri, apendwe kama vile anavyopenda sukari.
Amin, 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 amin,
Lazima vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Kwema eh?
Nashukuru kwanza kwa kutenga muda kuja.
Naam.
Kuja ndugu zangu mnazidi kunipa nguvu.
Kabisa kabisa.
Sisi ni familia na bahati mbaya au nzuri, mimi nimebahatika kuwa na familia za watu wenye majukumu sita.
Kabisa kabisa. Ya.
Lakini licha majukumu yote kwenye mambo haya tumeshikana kwa pamoja lakini kwa nashukuru sana.
Ya. Shukrani, tumefurahi.
Sasa tunaambiwa unakuja na naambia tumshukuru sana.
Nitaje na Doto mimi nikaona na kelele zake nyingi. Lakini kanikimbia.
Au unajua hivi?
Anajua nilimwambia tukitoka tunashuka chini. Lazima ufanye kile kitu.
Ah.
Hicho kitu sikitaji. Na aliposikia hivyo kaona huyu bwana huyu, lakini nimefurahi sana.
Amekimbia.
Naomba Mwenyezi Mungu mtoto akue salama,
Kuja.
amin, amin.
awe na afya njema kabisa. Kwa hapo sasa hivi ni hela, maua utaki tena.
Ah, bwana ndugu yangu.
Maua yanatosha.
Kidogo na faraja kwa ndugu yangu. Lakini nimwambia baba mtu, nikamwambia mwanao ana maanko, ana rich uncle.
Ngoja sema sasa.
Kweli.
Yaani kama upande wa kiumeni sio mafala.
Kabisa.
Nikamwambia sio mafala. Na bakuli yake mwenyewe analiona hiyo Au jitahidi na mimi mtoto wangu.
Bakuli analiona hilo. Basi Doto amekaa ofisini anajitamani, anasema da, yaani mtoto kanizidi utajiri yule Doto, unaona? Mtoto kakuzidi, zingine zinaongezeka hapa.
Sasa shukrani ndugu yangu.
Haya, hizi hapa bwana.
Baba, shukrani ndugu yangu.
Si hatuhesabu, tunaziweka tu.
Baba, shukrani ndugu yangu.
Haya, nashukuru sana.
Kwa nashukuru bana.
Shukrani ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Asante bana, kwa salama.
Yeah. Shukrani sana.
Mungu azidi kubariki.
Nakubariki sote kabisa.
Salama.
Kubariki sote kabisa.
Bariki wote baba.
Ya, shukrani sana.
Familia endelee kushikana, endelee kuwa pamoja.
Hamna shida. Ya, shukrani sana.
Na mtu pia unaweza kusema kabisa bali
Namshukuru kwa kutenga muda wake kuja kututembelea.
Au tumpige kagari kakwendea kliniki. Tumpige kigari shemeji, sema.
Inshallah. Siwezi kusema.
Au hiyo surprise.
Inshallah.
Haya, tutakutana mbele.